Aki wanaume, kusema ukweli, ukishindwa kukaa na mtoto wa mtu, ni vizuri tu kumrudisha kwao, umpatie fare au umshike mkono umrudishe kwao. Mimi sitajuta kuolewa na Steve, sitajuta. Mimi nimesongwa na mawazo, niko na mawazo mengi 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 chungu mzima. Sitojuta, sitojuta kushikana na Steve, kwa kuwa nikimjua hakuwa vile alivyo. Kwa kweli jana karibu nilibakisha tu kidogo nigongwe na gari nilipopigiwa simu na Brighton nikiwa kwa njia, kwa sababu nimesongwa sana na mawazo, naenda nikifikiria. Mimi nilibakisha kidogo nigongwe. Bahati mzuri sikugongwa, sikuguzwa mahali. Nilipofika kwa Brighton, kama kawaida Brighton hutukaribisha, na sikujua tunakaribishwa na Baba Steve. Na nashukuru Baba Steve alikubali pia mwito na akaja. Sasa jambo alikuwa mzuri. Sikujua nitaambiwa nitoe simu, naye Baba Steve atoe simu. Kwa kweli nilikuwa na mkoba wangu ulikuwa hapo kando, na simu ndio nilikuwa nimemaliza kuongea nayo kwa mkono. Brighton aliitisha simu, aliniitisha simu. Mimi hata sikuwa na maneno, aliniitisha simu akasema nataka kuangalia hizi simu zenu. Baba Steve, ekelea simu yako hapa. Joyce, ekelea simu yako hapa. Mimi sikukataa. Lakini Baba Steve alikataa na simu yake kabisa. Kitu ambacho sikujua ni kwa nini. Lakini mimi nilipeana yangu. Brighton afanye vile anataka na simu. Baba Steve alikataa na akakataa kupeana simu. Kwa sababu Brighton alikuwaga akisema kama Baba Steve huwa anasema Mama Steve ako na Joseph. Sasa wacha tuangalie ni nani kabisa kabisa anaweza kuwa ana cheat mwenzake. Mimi sikujua kama hiyo ndio maneno ya jana nilikuwa naitiwa. Mimi nilipatiana simu roho safi na ikaangaliwa. Of which Baba Steve yake alikataa nayo. Sasa tulipokuwa tukiongea, nilijaribu kumuongelesha apeane simu yangu iangaliwe, yake iangaliwe, ama hata yangu iangaliwe peke yake kama yake alikataa nayo. Lakini alikataa. Alikataa. Punde tu alipokuwa anaongea ongea hapo maneno yake, mimi sikujua kama Brighton kuna jambo alikuwa anajua, jambo fiche kuhusu Baba Steve. Nilisikia tu Baba Steve, not Baba, nilisikia tu Brighton ametumana mgeni aitwe. Mgeni alipokuja alikuwa ni mgeni mwanamke, Na alipofika, kwa kweli yale niliona, nilishangaa. Nilishangaa. Ni wapenzi wamekaa kwa muda wakiwa wapenzi. That means ndio maana Steve alikataa kupeana namba yake au simu yake iangaliwe, kwa sababu alikuwa anajua akipeana hii simu kuna messages ambazo zitapatikana. Kwa kweli nimekuwa nikimkosa huyu Steve bwana yangu, nikienda kumtafuta namkosa. Yeye ni pasta ndio, lakini ni pasta ambaye kumpata inakuwa ngumu, na ni pasta mkali, ni pasta simba. Kwa nyumba huwezi muuliza chochote, mtakosana. Mimi nilishangaa, anaenda akisema hana mke. Ai, mbona sasa Baba Steve anaendelea kuniongeza mawazo? Najaribu kupona, najaribu kuheal, lakini bado anaendelea kuniongeza day by day. Sasa ameachana na Shanice, sasa ako na mwingine. Baba Steve, mbona unaniweka mawazo? Hawa watoto wengine nani atalea? Ukiniweka na hii mawazo, kwa nini unataka niende nikitembea nikijiongelesha kwa barabara? Mbona unataka kuniharibia maisha? Baba Steve, leo nikiachana na wewe nitaenda wapi? Baba Steve, umeniharibia maisha. Baba Steve. Baba Steve. Open your eyes, Baba Steve. Baba Steve, sina amani. Baba Steve, nashindwa nielekee wapi? Naenda kwa barabara nikijiongelesha kama mjinga. Baba Steve, imefika mahali unanidhalalisha mbele ya watu. Hunioni kama mimi ni mtu? Ndio ulinioa, wakati huo nilikuwa mtu, lakini kwa sasa umeona kuna wengine wazuri, mimi tena sio mzuri. Hiyo Baba Steve haitanistua. Kile ambacho kinanistua hapa, Baba Steve, nikisongwa na mawazo hivi, hawa watoto wengine watalelewa na nani? Wewe mwenyewe hupatikani kwa nyumba. Baba Steve, please, wacha kuniongeza mambo. Sasa mke mwingine ni wa nini? Mke mwingine ni wa nini? Baba Steve, sitokukataza kuoa. It's your choice. Ile kitu tu nakuomba ni heshimu. Wacha kunidhalalisha mbele ya watu. Wacha kutuanika. Wewe ni mwanaume. Jaribu tu iwezekanavyo Ujaribu kurudisha familia yako. Wewe ni pasta, jaribu tu kwenda kwa mapasta wengine, ujaribu kutafuta mbinu, mawazo huko nje, uangalie uone ni gani utafuata. Wacha kutuanika, Baba Steve. Sasa mke mwingine ni wa nini wakati huu? Mtoto wetu hata sijui yako wapi Steve. Badala tupambane na tujue vile Steve atakuwa sawa. Wewe unahangaika uko na warembo. Hawa warembo watakufikisha wapi? Hakuna mahali watakufikisha. Baba Steve, kumbuka kuna magonjwa. Kumbuka kuna mambo mengi sana ya hapa duniani ambayo yatafanya njia zako ziharibike, familia yako itapakae. Mimi najaribu kucheza kama mimi, najaribu kurudisha kila kitu pamoja mahali naweza. Baba Steve, unakuja unaharibu. Baba Steve, nimejaribu, nimefika mahali, lakini ukija unaharibu. Msichana alijitokeza, Baba Steve, akajieleza, hata alikuwa aolewe. Baba Steve, huyo tu ni mmoja ambaye ninajua pamoja na Shanice. Kwa kweli unaweza kuwa uko na wangapi huku nje? Baba Steve, kumbuka familia yako. Baba Steve, jiheshimu, heshimu familia yako. Baba Steve, wacha kuturudisha nyuma wakati mimi napambana tuende mbele. Baba Steve, Baba Steve, utakuja kulia. Hii ya hapa duniani ni ya hapa duniani. Sijui kwa nini unashughulika na wasichana. Sijui. Sijui Baba Steve, sijui. Sasa unaweza kuwa na wangapi shuali? Tena wasichana wadogo ambao wanastahili kuwa wanaoleka na Steve mwanao. Sasa ukiwachukua wote, Steve ataoa nani? Ataoa nani? Unataka kuhug, eh? Kukumbatiana na huyo msichana mbele ya macho yangu. Baba Steve, unataka kunionyesha uko na mapenzi na mwanamke mwingine mbele ya macho yangu. Kwa kweli Baba Steve, hata kama sijatosha mboga sitokataa, lakini haina haja ya madharau. Haina haja ya madharau. Hata mimi siwezi penda kukufanyia madharau. Mimi ni binadamu na ninaweza, lakini mimi nimejiheshimu. Siwezi taka kukuonyesha madharau. Ni vizuri hata kama mtu amekaa na mke wake, hata kama mumemaliza miaka ngapi, kama mimi nimemaliza 20, zaidi ya 20 years, na leo hii ananiletea mwanamke hivi, na ilikuwa ni siri, ilikuwa ni siri. Badala hata angetoka aende, anataka kumkumbatia, kunionyesha mimi ni ovyo. Hata kama mwanamke huna haja naye, hata kama mwanamke amekuboo namna gani, heri umrudishe kwao, mpatie tu heshima yake kidogo, kwa sababu amekulinda, amelinda watoto, amekubali kuishi na wewe vile ulivyo, kwa sababu sio wote, Baba Steve, sio wote wanaweza kubali kuishi na ile maisha umeniweka ya baridi. Nimevumilia, nimevumilia Baba Steve, mahali huko, kwa sababu naenda nikijua Mambo yako zaidi yale yalikuwa amefichika, naenda nikiyajua. Mimi sitokuficha, nitakwambia hivi: tembea kabisa na hao wanawake, wachukue wote mahali popote walipo. Baba Steve, tembea nao, kwa sababu mimi sitokufunga kamba, no, lakini ukae ukijua watakukula, watakufyonza, utabaki bila kitu na utarudi tu kwa familia yako. So respect your family.